Si wewe last time ulikuwa pale nikapigia mpaka sister yako akasema hutaki usaidiwe.
Hapa sijaika
Uko sure?
hapa.
Mbele ya Mungu.
Hapa.
Inua hiyo Biblia kama unadanganya. I swear to God umedanganya.
Halo?
Doreen.
Eh.
Nisorinete homa.
Eh.
Ongea Kiswahili.
Oh, boha nimbora. Ayo, ochenjire mbwene sauti.
Ongea Kiswahili nisikie.
Ngoja kwanza, mimi nakuuliza, imefikia hapo ukae kwa barabara kuomba meli za kweli?
Mimi siombangi pesa Doreen, tuheshimiane.
Imefikia hapo?
Mimi nina respect, siombangi pesa. Na hakuna mtu ukikuja Nairobi uulize nani mwenye nimesimamisha nimeomba pesa. Hata serikali ya Kileleshwa iko hapa.
Na sasa mbona
They have my number. Sijaiomba pesa hata kidogo.
Habari yako masomo. Unakuonanga hapa daily? Eh? Wewe nakuonanga hapa usiku. Mimi naishi hapa. Naishi hapa tu juu.
Uthiru.
Hapa karibu hapa. Nakuonanga hapa usiku kila siku.
Oh.
Hebu nikuulize, si wewe last time ulikuwa pale nikapigia mpaka sister yako akasema hutaki usaidiwe.
Hapa sijaika.
Uko sure?
Hapa.
Mbele ya Mungu.
Hapa.
Inua hiyo Biblia kama unadanganya. I swear to God umedanganya.
Hapa.
This is not your.
Hapa tu.
Uko sure? Unaitwa nani? Eh? Melissa. Eh. Ndio nataka uangalie. Unaona umeinua Biblia umedanganya mbele ya Mungu. Hii ni namba ya brother yako.
Sijadanga.
Brother of Street Woman. Nimeisave kwa simu yangu ndio hii hapa.
Brother yangu nilikuwa
Hata wanaweza watch ndio hii. Si mara ya kwanza nimekuona hapa madam.
tu
Mbona unadanganya na unainua Biblia? Hii ni Biblia ya kweli?
hapo, sijaika hapo no, labda kuna wengine
Tunalalanga hapa daily usiku.
usiku nakujaga hapa, lakini mchana
Unakujanga kufanya nini?
shughuli mingi. Serikali hata inajua, serikali hata inajua,
Niambie ni issue gani nikusaidie? Ni shida gani? Niambie ni shida gani?
serikali inajua, wacha tutatua nao.
Hebu niambie ni shida gani? Sababu serikali yetu, mimi ni serikali pia.
Where I stay ni Kibera,
Unakaa hapa Kibera na sister yako anakaa hakai hapa Kibera.
Kibera ni no
Sister yako aliniambia unataka kwenda nyumbani.
sio kwenda nyumbani no, I stay Kibera.
Hebu nipatie namba ya sister yako yenye ulinipea last time 07.
Sikupatia. Oh, ule mwenye nataka 07 29 na mwenye nilipatia namba hakuwa kama wewe.
Mbona?
Ule naye alikuwa brown mrefu,
Ni mimi, ni ile jua imenipiga piga ya Nairobi.
brown mrefu.
Halo, habari yako? Halo? Halo? Habari yako madam?
Halo?
Habari yako?
Yes.
Niko na sister yako hapa analalanga kwa barabara kila siku usiku. Unaitwa nani madam?
Melissa.
Alisa, unamjua?
Anaitwa nani? Hebu anaongea nani huyo?
Unaitwa nani?
Sasa umeandika aje 07 29
0729 73 25 24.
73 25 74.
Unaitwa nani majina yako?
Melissa.
Unajua msichana anaitwa Melissa, mama ambaye anaishi Kibra.
Ako wapi mwenyewe?
Ako hapa kwa barabara.
Hebu mpe namba tuongee naye.
Yeah? Hebu ongea, iko loud speaker, wewe ongea.
Hello.
Halo?
Doreen.
Eh.
Nisorinete homa.
Eh.
Ongea Kiswahili.
Oh, boha kila nimbora. Ayo, ochenjire mbwene sauti.
Ongea Kiswahili nisikie.
Shida hiyo ni sina iwe.
Mang'ana kaje kali mserikali.
Amesa leka kunyasia bandu kama kubola kule kurumile fea ebishe ingo. Ibe sasa
Kali mserikali urondela vindu vyanje zingira.
Hebu ongea Kiswahili yenye
Maneno yangu iko kwa serikali. Kuna vitu nafuatilia zenye serikali nitakana unajua mambo yangu ni
Madam.
tulimwambia vizuri tumpe fea.
serikali hata
Hataki, analalanga hapa kwa barabara kila siku ni kama anaomba.
kwamba si
Melissa mwana waola bwene mwana ye.
Huyu mtu atagonjeka hapa. Na ni mama, hata anaweza repiwa na wakora hapa.
Melissa.
Watu wanakuja wanampea maziwa kwa barabara kando, wanamsupport. Mimi nikamuuliza nimlipie fare akakataa.
Wewe ndio ule ulipiga siku ile simu ukamwambia ulete.
Ndio huyo mpaka anainua Biblia juu anasema ati yeye hajaika hapa kwa barabara.
Wewe ndio ulinipigia simu siku ile ingine ukaniambia ulikuwa umemwambia alikuwa jirani yako.
Alikuwa anakaa kwa barabara karibu mahali naishi na iruhusiwi sababu mama ana riski maisha yake. Hii baridi yote yako hapa, anaweza hata repiwa.
Alafu mtu atoe hata ugonjwa hapa kwa barabara.
Na sasa shida yake nini? Imagine tulimwambia hata tumkatie tu fare. Tumkatie fare tumweke kwa nini?
Madam, wacha nimuulize hata usikate simu. Shida yako ni nini unasema na serikali?
Kuna vitu nafuatilia na serikali.
Usinipigie simu
Vitu gani?
Inajua serikali ya Kibera inajua. Serikali ya Kibera inajua.
Serikali ya Kibra, Kibra haina serikali. Serikali ni serikali kuu ambayo iko na rais mmoja.
Melissa.
Ah, rais ni mmoja. Haya, hata Ruto, hata Hurlingham wanajua, wanapitanga hapo.
Unajua rais wa Kenya ni nani?
Ni kitu yenye
Huyo msichana anahitaji apelekwe Mathare International Airport.
Eh.
Unaijua? Aangaliwe.
Mathare Hospital ama ya.
Kuna airport inaitwa hivyo. Nitakueleza nikimaliza hii simu. Mahali watu kama yeye wanapelekwa.
Eh.
Vile anaongea huyu ni kama anahitaji usaidizi wa huko.
Eh.
Ile siku nilimuona alipotea kama wiki moja tena amerudi.
Ile siku ulinipigia.
Alidisappear kutoka hapa.
Sio wewe mwenye ulikuwa unataka kunipeleka.
Madam, sasa nataka usimame uende nyumbani. Simama uende nyumbani. Nataka Melissa, simama uende nyumbani utoke hapa. Kwa sababu unaishi Kibra na uko na nyumba, toka hapa uende nyumbani.
sina nyumba, that's why nilikuwa nakuja.
Sawa, nataka nikulipie taksi uende kwa sister yako. Simama.
Yangu mgani sasa?
Huyu mwenye tunaongea na yeye, uenda kulipia fare.
Yako shago.
Uko wapi madam?
Mimi niko nyumbani.
Nataka nimlipie fare kuje hiyo ushago. Madam.
Mimi hata nilimwambia nimkatie fare akuje.
Mimi ni mambo yangu iko kwa serikali. Twende Kileleshwa.
Madam, simama nikuchukulie taksi uende nyumbani ama utoke hapa.
Twende Kileleshwa, twende tunawe kwa polisi Kileleshwa, twende useme unaniletea taksi.
Unataka nipigie OCS wa Kileleshwa useme kuna shida gani?
Kuja, kuja.
Niambie ni shida gani? Sema ni shida gani hiyo?
Ah, mpigie akuje.
Melissa, Melissa, Melissa.
Mpigie akuje, mpigie akuje, mpigie akuje. Shida yako wanajua.
Huyo msichana, huyo mama mnahitaji mkuje.
Mpigie akuje.
Nataka mkuje msaidie.
Mpigie akuje.
Tulikuwa huko, unasikia? Tulikuwa huko, kuna mahali alikuwa anaishi tukaita.
Nipe mambo namba ya Michael.
Unajua hapa mahali yako ni mahali anategea watu, wanasimamisha gari, wengine wanampea kitu, wengine wakipita wanamhurumia, wanampea kitu.
Eh, eh,
Sasa mieka imekuwa ni kama ni makao. Usiku ikifika anakuja anakaa hapo kama wale watu homeless wanasaidiwa, watu wanahurumia.
eh, eh,
Na anakaa Kibra na ni kama ako na nyumba Kibra.
eh.
So amemake hii imekuwa ni kama career.
Alafu anaendanga Kibra saa ngapi? Juu ako wapi hapo?
Hapo hapa Kilimani Lavington. Othaya, nini hii ni Othaya Road.
This is the doctor road.
Oloitoktok Road.
Na sasa
Mpaka anajua barabara.
anapiganga huko saa ngapi Kibra?
Mpaka ako na simu hapa.
Eh. Hebu niongee tu na yeye dakika 2, hebu nipeko tu yeye dakika.
Sawa, ndio anakusikiza, ongea sema.
Ngona Dori.
Mimi nataka kukuuliza swali moja tu mtoto wetu. Imefikia hapo? Imefikia hapo?
Dori. Amangana kanje kali serikali.
Ongea Kiswahili.
Ngoja kwanza.
Eh?
Ngoja kwanza, mimi nakuuliza imefikia hapo ukae kwa barabara kuomba meli za kweli?
Mimi siombangi pesa Dori, tuheshimiane.
Imefikia hapo?
Mimi nina respect, siombangi pesa. Na hakuna mtu ukikuja Nairobi uulize nani mwenye nimesimamisha nimeomba pesa. Hata serikali ya Kileleshwa iko hapa.
Na sasa mbona hii
They have my number, sijaiomba pesa hata kidogo. I have my issue na iko kwa serikali. That's why I must follow it juu.
Ni issue gani hiyo ndio tukusaidie?
Juu imehapenia Nairobi, I must finish juu siwezi enda na kesi nyumbani, no.
Umekampenia Nairobi?
na Mesa, nikuulize, wakati ulitaka mama akuje Nairobi na mama akakuja, sasa nikupigia simu ukakataa kumwambia mahali huko wakusaidie.
No, nisikuwa na pesa, issue yangu niliwaitisha kwa hey.
Huku bwana pesa na mama alisema shida yake sio pesa, wewe ungemwambia uko wapi akukujie. Mama alikwambia
Hakukuja, nilisema hakukuja, but of course even you, I needed you, but of course nimekwambia mambo yangu iko kwa serikali.
Mesa
Hata nilipita ofisi ya President Ruto, he knows. He knows. Mimi hakuna mwenye serikali najua, haikosi kujua.
President Ruto anajua nini yako? Niambie hata mimi ni serikali.
He knows. He knows. Alafu mambo yako iko kwa serikali.
Shida yako ni gani? Ni mambo gani hiyo? Hebu nikuulize.
Which I follow.
Wewe nataka nikupeleke Mathare Hospital. Unajua Mathare Hospital?
Najua iko wapi ECD.
Ni ya watu wa gani?
ECD wendawazimu na mimi sio mwendawazimu.
Uko sure?
Ya? Yangu naongea ukweli.
Sawa, niambie mambo yenye kwa serikali ni gani sasa hii niulize.
Ya, yangu iko uliza serikali ya DC. Naitisha nafuatisha nafuatilia nini?
Unafuatisha nini? Niambie ni nini?
Mimi had a house, sio sina house.
Sijui?
I paid. Hata ikikuwa kesi hakuna penye nini, I paid.
Where?
Kibera.
Kibera?
Alafu nipate nyumba yangu, kofuli yangu iko, ingine iko. Utauliza nini?
Haiko kifuli ama imewekwa kifuli?
Unafanya nini sasa kwa barabara?
Nilikuwa yangu iko na ingine iko kwetu. Sasa nikifungua yangu ile ingine iko itafungua nini?
Eh. Sasa unafanya nini kwa barabara?
Sasa unafanya nini kwa barabara?
Sasa nimekuambia mambo yangu iko kwa serikali. Mambo yangu ni serikali, ni kitu ilitendezeka Mdori. Nikwambia walitumia Gabriel Oyondi.
Wacha kupeana namba yangu wewe.
Hiyo kitu walitumia Gabriel Oyondi.
Wacha kupeana namba yangu.
Ilikuwa kwa max.
Stupid.
Mimi sasa sitapeana, mimi aliniuliza.
Pumbavu. Wewe mjinga kabisa. Enda.
Nilikwambia hii mambo ilitumia nini, walitumia Gabriel Oyondi na ilikuwa kwa kila mass media.
Wewe Anesa, wacha ujinga. Nani alitaka
Sio ujinga hapana.
Madam, huyu msichana huyo, madam huyu amekuwa, unajua watu jifanyanga hivyo kama wazimu, wako na taktiki moja, kazi yake ni kuombelea na ombelea pesa kando ya barabara.
kwa nani alitaka kukuua? Eh? Eh.
Huwa wanajifanya kama wenda wazimu.
Siwezi omba pesa.
Na huyu kesho nikimpata hapa nitamshika, nimpeleke nini, nitaweka yeye ndani.
Yeah. Kabisa.
Mweke ndani juu utajua
Kabisa kabisa kabisa. Nimekubali hata sasa hivi twende.
Eh. Nataka tukuweke ndani.
Yeah, twende.
Simama, simama basi tuende.
Twende Kileleshwa.
Simama tuingie kwenye gari tukupeleke.
Kwa gari hapana, na miguu Kileleshwa.
Sawa, simama tuende basi, utatembea miguu, mimi naenda gari.
Mchana miguu twende, miguu twende.
Eh? Lakini wewe uko sawa.
Mimi niko tu okay.
Basi nataka uende nyumbani. Simama kutoka hapa kwa sasa.
I'm just okay, but I had an issue.
Eh. Simama, simama, simama tuende uende nyumbani. Simama.
I had an issue. That's why I'm here.
Madam, nimesema usimame, tuende sasa hiyo police relation. Simama tuende hivi.
Enda tu na gari na kufuata.
Unanifuata?
Sitakataa, nakufuata.
Nikikuja usiponifuata, kesho usikuje hapa.
Nakufuata. Nakufuata. Enda tu na gari na